Kwa jina naitwa Gabriel Girangay, ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. BRELA ni wakala wa serikali iliyoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara iliyoanzishwa mwaka 1999 chini ya sheria ya wakala wa serikali. BRELA ilipewa majukumu ya kusajili kampuni, kusajili majina ya biashara, kusajili alama za biashara na huduma, kutoa leseni ya biashara kundi A, kutoa leseni ya viwanda na kusajili viwanda vidogo. Vile vile BRELA imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba inalinda uvumbuzi wa wataalamu mbalimbali, inaitwa patent au hataza kwa Kiswahili. Na kazi hizo zote za BRELA zinatolewa kwenye mfumo wa internet au online system. Na kwa siku ya leo toka tulivyoanza Nane Nane tarehe 1 mpaka hii leo tupo kwenye viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kutoa huduma na kutoa elimu. Wadau mbalimbali kutoka mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani tunawakaribisha kupata huduma za BRELA. BRELA, ukifika katika kibanda hichi cha BRELA katika viwanja hivi vya Nane Nane utapata huduma ya kusajiliwa jina la biashara. Na majina ya biashara yako ya aina tatu. Kuna jina la biashara la mtu mmoja, ukija peke yako utasajili. Lakini mkija wawili mtasajili partnership au jina la biashara la ubia. Lakini vile vile utasajili jina la biashara ambalo linamilikiwa na kampuni, inaitwa corporation. Vile vile makampuni yapo ya aina tatu. Kuna makampuni ya kigeni, kuna kampuni ya binafsi na kampuni ya umma. Tunaposema kampuni ya kigeni ni kampuni ambayo imesajiliwa nje ya nchi na kuja kuwekeza hapa nchini kupata sehemu ya kufanyia biashara kwa kupewa vibali maalum. Itapewa certificate ambayo inaitwa Certificate of Compliance. Kampuni ya binafsi ni kampuni yenye idadi ya wanahisa kuanzia wawili na ukomo wake ni watu 50. Inaruhusiwa kuanzishwa na marafiki, familia na watu mbalimbali ambao wameamua kuunganisha mtaji wao na kuanzisha. Tunaposema kampuni ya umma, tuna maana ya kampuni ambayo ina idadi ya wanahisa kuanzia wawili na ukomo wake hakuna, na wakurugenzi wako hivyo hivyo. Ni kampuni ambayo inaruhusiwa kila mtu, hata Watanzania wote wanaweza kununua hisa. Kwa hiyo leo hii tunatoa huduma za namna hii. Kila mtu ambaye haelewi labda na anahitaji kuingia kwenye kufanya biashara, basi karibuni kwenye viwanja vya Nane Nane. Kuna fursa hii adimu ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mwenye hamu na nia ya kuanzisha biashara basi wafike kwenye viwanja hivi vya Nane Nane. Kuna wataalamu wengi sana. Tuna wataalamu wa masuala ya tehama, kuna wataalamu wa masuala ya biashara, kuna wataalamu wa masuala ya alama za biashara na huduma, na wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu. Tunatoa leseni ya biashara kundi A. Leseni ya biashara kundi A ni ile yenye ya sura ya kitaifa na kimataifa na inayosimamiwa na sera mahususi. Utakuja hapa utapewa, utaelimishwa kwanza kabla hujapata. Una hamu ya kuleta bidhaa kutoka nje ya nchi au kutoa bidhaa kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine, leseni yake ni ya BRELA. Unataka kuanzisha kampuni ya kukopesha, utapata leseni BRELA. Unataka kuanzisha kampuni ya utalii na biashara mbalimbali ambazo zinasimamiwa na sera mahususi. Karibuni BRELA. Na vile vile tunatoa leseni ya viwanda. Tunaposema leseni ya viwanda ni kwamba tunatoa kwa viwanda vikubwa na viwanda vya kati. Tunaposema viwanda vikubwa na vya kati ni vile vyenye mtaji wa kuanzia milioni 100 kwenda juu. Lakini milioni 100 kwenda chini ni viwanda vidogo, tunavisajili, hatutoi leseni. Lakini vile vile unapohitaji kupata taarifa yoyote ya huduma ya kuhusiana na kampuni, kuhusiana na majina ya biashara, kuhusiana na leseni, sisi BRELA tunatoa taarifa hizo. Unataka information yoyote kuhusu kampuni, unataka kuingia kwenye ubia, kwenye biashara fulani, unataka kukopa, unataka kufanya jambo lolote, lakini kampuni hiyo huna uhakika nayo, njoo BRELA.
Tutakupa taarifa zote ya hiyo biashara ambayo unataka kuingia na huyu mtu. Kio sasa hivi ni watu wengi sana. Kama mnavyoona wataalamu wetu wanatoa huduma kila mahali, lakini hasa watu wengi wanaokuja wanapata elimu wanaondoka, na tumewaeleza kwamba ofisi zetu zipo Dodoma kwenye jengo la PSSF ghorofa ya 10. Kwa hiyo Dodoma vile vile tuna ofisi ya BRELA. Karibuni sana, mtapata elimu hapa Nane Nane, lakini hata baada ya Nane Nane mtapata huduma katika jiji hili la kwanza. Kwa wakulima, wakulima ni wadau muhimu sana wa BRELA kwa sababu zifuatazo. Wanapolima mahindi na au mazao lolote, haya mazao hayaishii pale. Wana process kuwa unga, wana process kuwa biskuti, wana process kuwa bidhaa mbalimbali zinazoenda sokoni. Sasa hiyo ni kwamba tutawasajilia nembo ya biashara au alama za biashara. Vile vile tutawalindia uvumbuzi wao katika masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo. Pamoja na kwamba kuna taasisi ambayo inafanya kulinda uvumbuzi wao, lakini BRELA sisi tunafanya uvumbuzi, tunasajili au kuwapa ulinzi wa uvumbuzi mbalimbali ikiwa pamoja na upande wa kilimo na pande zote za kiteknolojia. Kwa hiyo wakulima ni wadau muhimu sana kwa sababu wana bidhaa hizo ambazo zote zinaenda sokoni. Tunaposema bidhaa zinazoenda sokoni, bidhaa nyingi ni za kilimo. Kwa hiyo hawa ni muhimu na tunaendelea kutoa elimu kwao, watambue kwamba BRELA ni muhimu kwao katika kusimamia au kulinda bidhaa zao. Karibuni sana BRELA.